Unachokitaka chipsi mayai, chipsi kuku kula, lakini masuala ya wanaume huko mitaani achana nayo.
Chumu.
Mwanangu Dati, malaria.
Najisikia kichefuchefu. Yaani kama una 500 hapo ukaniletea embe mbichi, ile embe kisindano ile kali, hata utamu haina ile.
Yeah. E. E.
Nitaila bila chumvi.
Sasa huyo mjinga mjinga wako aliokupa ujauzito atalipa gharama zangu zote kuanzia shule ya vidudu mpaka hapo alipofikia.
Odi!
So hadi wewe mjui jina lako wewe bwege, umelala naye mpaka kupa ujauzito. Mwite.
Kapipi.
Kapipi, atakuwa kibisikuti huyo.
Kapipi kwa mlango.
Wewe kibisikuti, fungua huo mlango mwe mkubwa. Mkwe. Mwanangu. Mwanangu, mimi nakuaminia mwanangu usome kwa sababu elimu mama ndiyo ufunguo wa maisha. Usiposoma mwanangu, shida tupu duniani. Unaona mimi nimefungua kiduka hiki kidogo uongo kinatuendesha hela ya kula tunapata kidogo kidogo. Umeelewa mwanangu? Kwa hiyo mwanangu, shule muhimu. Ukisoma mwanangu utakula la duniani, yaani utamwagilia moyo. Yeah.
Sawa baba, nimekuelewa, mimi nitasoma.
Ehe, umeona kiduka chetu tu. Bado kichanga kichanga, lakini kinatuendesha kimaisha. Tunachokipata ndio hicho hicho.
Nikusaidia.
Haya, nenda shule mwanangu.
Sasa baba, la shule.
Hela shule.
Eh, la kula huku.
Na ni kweli mwanangu unarudi jioni sana. Haya mwanangu, sasa mwanangu, hii hela nakupa kubwa hii. Si vyema mwanafunzi ukampa hela yote 10,000 kama hii, lakini najua mwanangu usiwe na tamaa huko barabarani unakokwenda. Maana wanaume wanakusoela mwanangu, na kisura kako kazuri na unaopoka kama vile mchina si mchina, mwarabu si mwarabu, unarangia mtume, hiyo hela nakupa. Kula unachokitaka, chips mayai, chips kuku kula. Lakini masuala ya wanaume huko mitaani achana nayo, watakuharibia ndoto zako. Yeah, umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Umenielewa vizuri?
Eh.
Haya mwanangu, nenda shule.
Haya, baadaye.
Zingatia nilokuambia mwanangu Dati, sawa eh?
Sawa.
Jamani. Nampa hela nyingi kwa sababu nadhibiti ile hali ya mapenzi ile, maana mtoto kama hana hela ya kutosha, basi naye muona anamtamani. Lazima mdanganye danganye wa mnyenge nyenge we mpaka iwe shida. Kumpa hela nyingi sio kama namchongea, unamdhibiti mtoto kwamba asiwe na tamaa ya wanaume. Habari ndio hiyo. Soma mwanangu. Yeah.
Usinipite, unikumbuke, unikumbuke baba. We. Mambo. Please, please, please. Student, me, student. Samahani kidogo. One, two minutes. Mambo. Karibu tukae kwanza kidogo. Karibu tukae. Habari yako?
Safi.
Naitwa Mwalimu Kijana.
Mwalimu kijana.
Mwalimu Kijana. Ehe. Lakini nje na Mwalimu Kijana. Nani?
Naitwa Dati.
Dati. Lakini Dati, hivi unatambua kama ni mzuri? Au sio? Alafu ni kinangani handsome nini? Shule. Basi hata kama usipoacha nao, lakini kuna ile kauli wanasema kamneso vipi?
Unajua nini? Ngoja. Sema hii barabara kubwa napita fuku mimi nyumbani wananijua wengi. Kama vipi tutoke kwanza.
Tutoke.
Tutoke hapo watu wananijua. Tunajua mimi mwanafunzi.
Sasa sikiliza. Tunatoka tunaenda kwangu.
Hamna shida ila hii barabara hii mimi mwanafunzi.
Ngoja tukubaliane kwanza kabla hujaenda. Uko tayari kunipa kamneso?
Sawa, hamna shida eh.
Sawa. Basi nichumu.
Barabara hii.
Wewe nichumu. Na huku. Na huku. Nikubebe.
Jamani we, mwanafunzi huyo. Twende mama nikamwagilie moyo. Ya mbali basi ya mbali. Yeah.
Mwanangu Dati, malaria.
Na hata sijui malaria, sijui UTI, sijui najisikia kichefuchefu.
Kama vipi twende hospitali ukapime tujue kama ni malaria ama mchango umegeuka bahati mbaya mamangu.
Amna baba bwana, usiende hata hospitali kupoteza hela yako tu.
Ndio.
Mimi naona hii hali imetokea tu. Ila baba kaona 500 ukaniletea embe mbichi, ile embe kisindano ile kali, hata utamu haina ile.
Yeah. E. E.
Nitaila bila chumvi na udongo ule udongo Ukienda pale mwambie uonje kwanza, kama una ndimu ndimu ndo uniletee. Maji sike najisikia vibaya kichefuchefu hapa hata sielewi.
We unakataa kwenda hospitali wewe una jambo lako wewe. Wewe utakuwa na jambo lako wewe. Mimi nahisi kama mjamzito. Kwa sababu unapenda embe mbichi, unapenda udongo wa Pemba, wewe utakuwa mjamzito, mtoto kwa umeniibia malengo. Wewe mjamzito wewe.
Itakuwa hivyo lakini sina uhakika.
Wewe utakuwa umenimalizia maisha yangu. Yesu! Utakuwa umenimalizia hela wewe. Wewe mjamzito wewe. Sasa huyo mjinga mjinga wako aliokupa ujauzito atalipa gharama zangu zote kuanzia shule ya Vidudu mpaka hapo alipofikia. Unamjua alipo?
Namjua baba, ila samahani baba.
Sio samahani, wapi uko wapi?
Huko baba.
Anaishi wapi?
Anaishi
Ongoza mwenyewe, ongoza bila shuruti. Mjinga, twende kwa mjinga mpumbavu. Twende ongoza. Wewe nitakupasua wewe. Wewe mtoto wewe una wazimu sana. Twende kwa mjinga wako. Wewe mkubwa. Mjinga wako utaniambia kweli. Yaani leo hii namuozesha ndoa hapo hapo ikiwezekana.
Nyumba hii hapa.
Nyumba hii eh. Nyoro nyoro nyumba hii eh.
Hii hapa.
Sasa mtachokifanya hapo Mungu mwenyewe anajua. Mpuuzi, unaniharibia hela zangu. Kila siku mimi natoa hela shuleni. Kila siku maana madaftari, maana si nini. Twende Twende wewe, bahati mbaya hiyo vipi?
Lakini bahati mbaya.
Utamu uone hao unabebea bahati mbaya mjinga nini? Wapi huko? Mgongee mjinga, mgongee hapo mjinga. Mgongee.
Hodi.
Pumbavu mkubwa. Wewe. Wewe wewe. Unaotia mimba watoto za watu. Kama humu ndani toka hapa mwandawazimu nikupasue ubongo. Nikwambia mgongee umwe wako.
Hodi.
So hadi wewe mjui jina lako wewe bwege umelala naye mpaka kwa ujauzito. Mwite.
Kapipi.
Kapipi atakuwa kibisikuti huyo.
Kapipi, fungua mlango.
Wewe kibisikuti, fungua mlango mwe mkubwa. Mkwe. Samahani. Wewe ndio uliomtia mimba?
Ndio, mimi ndo nilimtia ujauzito.
Wewe ndio uliompa mimba?
Ndio.
Mama yangu, hii kesi kubwa kweli kweli.
Alafu unapokuja nitakuja kupasua ubongo wako juu.
Baba bunduki. Nisamee bure. Nisamee bure tu mimi kwa sijui kabisa kanielekeza ule mtia mimba anakaa humu, mtia mimba anakaa humu. Hii si kesi kubwa hii. Serikali wanasema kwamba wakimtia mtu mimba mwanafunzi jela miaka 30. Wewe utafungwa kweli jela wewe?
Labda nyinyi ndio mwende jela, sio mimi.
Hii kesi ya ngedere nimempelekea nyani.
Alafu nitakutoa ubongo.
Wewe baba Israeli.